Karibia nchi zote duniani huwa zinajaribiwa kupinduliwa mara kwa mara, na kuna baadhi ya nchi majaribio hayo hufanikiwa na kuna baadhi ya nchi majaribio hayo hufeli. Hii leo Best TV tunakwenda kuangaza mapinduzi ya Kenya yaliyoweza kutokea mnamo mwaka wa 1982, ambapo rais aliyekuwa madarakani wa kipindi hiko aliweza kutolewa madarakani kwa masaa 6. Ni kina nani hasa ambao waliweza kuandaa mpango huo na kufanikisha mapinduzi hayo mwaka wa 1982? Tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa makala hii nzuri na ya kusisimua. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Sasa tuanze safari ya mapinduzi ya Kenya iliyofanyika mnamo mwaka wa 1982. Ilianza hivi. Hezekia Ochuka alikuwa ni mwanajeshi kiongozi wa jeshi la anga la Kenya, wa humwita Senior Private Hezekia Ochuka. Siku moja alikuwa amekaa ofisini kwake, alitembelewa na Sergeant Pancras Oteyo Okumu kutoka jeshi lingine la Kenya na mwanasiasa mmoja aitwaye Oboni. Watu hawa wawili walimpelekea Ochuka habari za kutaka kuipindua nchi ya Kenya ili waweze kumtoa Rais Moi madarakani, huku wakijinasibu ya kwamba kuna watu wengine wazito wapo nyuma yao. Mtu kama Luteni General John Sawe alikuwa ni kamanda wa jeshi naye alikuwa ni upande wao, lakini pia Meja General Mohamed, bila kumsahau Meja Humphrey Njoroge. Hao ni watu ambao General Otaye alikuwa anamwambia Ochuka wapo pamoja nao. Hivyo General Oteyo alikuwa akimshawishi Ochuka na yeye aweze kuingia katika mpango huo. Ochuka alimsikiliza vyema kweli kweli General Oteyo, na katika fikra za Ochuka hapo awali alikuwa akitamani sana kuwa rais wa Kenya, alitamani mno. Hivyo Ochuka ni kama mbuzi amefia kwa muuza supo, kwa sababu alikubali haraka kweli kweli, kwa sababu katika akili yake alitamani sana kuja kuwa siku moja rais wa nchi ya Kenya. Baada ya siku kadhaa kupita, Ochuka aliweza kuitisha kikao tena, yeye Oteyo na Oboni wakakaa kuweza kujadili mwenyekiti wa baraza hilo la mapinduzi atakuwa nani, na kama ambavyo unafahamu ya kwamba mwenyekiti wa baraza hilo la mapinduzi, mapinduzi yakifanikiwa, ndiye atakayekuwa rais. Hapo ndipo kulipoweza kuibuka kimbembe kizito kweli kweli baina ya watu hawa watatu. Mwanasiasa Oboni alisema ya kwamba mpaka wazo hilo yeye amelikubali, ni tayari anao wanajeshi wake wa siri wa kutosha kweli kweli ambao wataweza kufanikisha swala hilo la mapinduzi, hivyo yeye anapaswa awe mwenyekiti. Na akaendelea kusema kwamba aliwahi kuwa kiongozi wa fujo za watumishi hewa, hivyo yeye anapaswa kabisa kuwa mwenyekiti. Ikumbukwe tu ya kwamba Oboni alikuwa mwanasiasa, hivyo urais kwake alikuwa akiutamani kweli kweli. Ochuka alimtazama sana Oboni, akaona mwamba ana tamaa na yeye mwenyewe ana tamaa ya kuwa rais. Hivyo Ochuka akasema ya kwamba ikiwa yeye hatokuwa mwenyekiti wa chama hicho cha mapinduzi, basi yeye hawezi kuhusika katika mapinduzi hayo na wanajeshi wake hawatoweza kuhusika katika mapinduzi hayo. Hakika General Oteyo alikuwa akiwaangalia wawili hawa wakizozana, akaona kabisa mambo yatakwenda kuharibika. Ndipo alipoweza kumwambia Oboni aweze kumwachia Ochuka wenyekiti, tena akamkonyeza, kitu ambacho ilikuwa ni mipango mizito kweli kweli dhidi ya Ochuka, kwa sababu Ochuka anaachiwa wenyekiti, lakini katika akili ya Oteyo ni kuwa wakifanikiwa mapinduzi basi watamuua Ochuka na wao ndio watakuwa madarakani. Oboni alipoona hivyo akaona kabisa ya kwamba wacha amwachie wenyekiti Ochuka na mwisho wa siku mpango wao utakamilika, kwa sababu Ochuka ana jeshi kubwa kweli kweli la wanaanga. Baada ya makubaliano hayo kuweza kupita, Ochuka alishangaa, imekuweje Oboni ambaye alikuwa akikatalia wenyekiti amekubali kirahisi baada ya kauli moja ya General Oteyo kuweza kumwambia? Je, kuna nini hasa ambacho kinaendelea? Ndipo Ochuka akawa ametilia mashaka Hakuweza kumwambia mtu yote kitu ambacho ametilia mashaka. Ochuka alianza kukusanya majeshi yake, majeshi ambayo yalikuwa yakimwamini sana yeye. Hivyo basi, jeshi la anga kwa asilimia kubwa kweli kweli walikuwa upande wa Ochuka. Ilipofika mwishoni mwa Julai mwaka wa 1982, Ochuka alifanya mkutano wa siri mzito kweli kweli, yeye na wanajeshi wengine ambao walikuwa wamepangwa kuweza kufanya mapinduzi pale nchini Kenya. Ochuka katika kikao hicho cha siri alisimama na kunadi ya kwamba wao wanakwenda kuipindua nchi na wanakwenda kuitawala nchi, na wanajeshi hao wasiwe na uoga wa aina yoyote ile, kwa sababu nchi kama Tanzania, Uganda na Sudani wapo pamoja na yeye Ochuka. Na akaendelea kuwadanganya wanajeshi yake ya kwamba majeshi ya nchi hizo yatakuja pindi ambapo wao watazidiwa. Wanajeshi wa Ochuka waliweza kukubaliana na kiongozi wao, hivyo Oteyo Oboni na Ochuka wakapanga tarehe rasmi ya kufanya mapinduzi, itakuwa ni Agasti 1 mwaka wa 1982, siku ya Ijumaa pili. Lakini kama ambavyo nafahamu ya kwamba kila kitu ni lazima kiweze kushitukiwa kwa sababu duniani hakuna siri. Mkurugenzi wa upelelezi wa polisi aliyefahamika kwa jina la James Kanyoti aliweza kupata habari hizo na kwenda kumfikishia Rais Moi na kumwambia kwamba anaomba aende akawakamate wanajeshi hao ambao wanataka kuweza kuipindua nchi. Rais Moi alimwambia kwamba masuala ya askari na masuala ya jeshi, ya jeshi yatashughulikiwa kijeshi na ya askari yatashughulikiwa kiaskari. Hivyo Kanyoti akatulia, na hapo Rais Moi akamwahidi Kanyoti ya kwamba swala hilo litashughulikiwa mnamo Agasti 2 mwaka 1982, siku ya Jumatatu hiyo, wakati mapinduzi ya kina Ochuka walipanga kufanya Agasti 1 Jumapili. Wacha bana, Rais Moi alikuwa ameyakanyaga. Ilikuwa ni majira ya saa 3 asubuhi mwaka wa 1982. Kikundi cha Ochuka majira ya saa 3 kilifanya mapinduzi makubwa kweli kweli na kuweza kumwondoa Rais Moi madarakani. Rais Moi alikimbia kusikojulikana, na ndipo Ochuka akaenda katika redio ya Kenya ambapo kwa kipindi hiko ilikuwa ikifahamika kwa jina la Voice of Kenya, kwa sasa ni KBC, Kenya Broadcasting Corporation. Akatangaza kwamba yeye ndio rais na nchi imeshaweza kupinduliwa. Wakati huo Rais Moi yuko mafichoni. Hakika mambo yaliweza kubadilika baada ya masaa 6 ya mapinduzi hayo, kwa sababu jeshi la Rais Moi liliweza kujibu mashambulizi mazito kweli kweli kwa wanajeshi wa Ochuka, na mwisho wa siku Ochuka mambo yalikuwa ni mabaya kwa upande wake, akatoroka na akakimbilia Tanzania, akatiwa nguvuni na jeshi la baba taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ndipo ambapo Rais Moi alipoweza kutoka mafichoni na kumtafuta Ochuka wapi alipo, akapata taarifa ya kwamba Ochuka alikimbilia nchini Tanzania na ameweza kushikiliwa huko na jeshi la Nyerere. Hivyo Rais Moi akawasiliana na baba wa taifa akamwambia ya kwamba yuko tayari kuweza kubadilishana naye wafungwa wale waliotaka kufanya mapinduzi nchini Tanzania wakakimbilia Kenya wakakamatwa, atampa na yeye aweze kupewa Ochuka. Baba wa taifa aliweza kukubali na Ochuka akarudishwa Kenya. Alipofika tu Kenya aliweza kufunguliwa kesi ya uhaini na mnamo tarehe 9 Julai mwaka wa 1987 Ochuka aliweza kuuawa akiwa na umri wa miaka 33, kwa maana kwamba alikutwa na hatia na akahukumiwa kifo. Jenerali Oteyo yeye aliweza kusema ya kwamba sababu ambazo zilipelekea mapinduzi hayo yaweze kufeli ni kwamba wanajeshi waliweza kujisahau, wakaanza kulewa ndani ya masaa hayo 6 na wakaanza kupora mali za watu, kitu ambacho kilikuwa ni rais wao kuweza kushambuliwa na kuweza kushindwa mapinduzi hayo. Mtazamaji wa Best TV, kufikia hapo ni mwisho wa simulizi ya mapinduzi ya Kenya. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.